Malaika, uko poa?
Yes, niko vizuri Kiafya.
Mzima? Umekuja kuwatazama watani.
Ya Yanga Africa miongoni mwa timu ambayo kidogo lazima mimi kama mwanasoka niwe nawafuatilia hatua kila hatua.
Una enjoy.
Kabla ya kuenjoy kwanza nawafuatilia kwamba wenzetu wapi wanafaulu na sisi wapi tunafeli. Kwa hiyo mechi ya juzi nimeangalia alishinda goli 4-1. Mechi ya leo kashinda 4-0. Maana yake nini? Kwamba ubora wao kadri ya mechi zinavyozidi kwenda mbele na ndipo wanapozidisha ubora wao. Kwa hiyo maana yake ni miongoni mwa klabu ambayo kwamba kila kukicha wanazidi kujifunza walipoishia ili waendelee pale walipoishia. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia Young Africa, mimi nimefurahi sana kwamba kuona Young Africa wana kiwango bora sana katika siku ya leo. Wameshinda goli 4-0, ila kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 94 namuona JKT akitafuta mpira hajaweza kupata hata shoot on target. Yaani mpaka anamalizika mpira hajapata shoot on target JKT. Maana yake alizidiwa kila idara. Nikimwangalia goalkeeper Djigui Diarra. Djigui Diarra leo hajadaka mpira katika mikono yake. Ni mpira ambaye yeye ameweza kushika mkono wake ile ambaye imetoka nje, anaisogeza nje. Sawa. Lakini ametumia kichwa tu kama kurudisha mpira ndani. Maana yake ni miongoni mwa wachezaji ambao leo Yanga alikuwa ni bora kuliko JKT.
Kwa kikosi hiki cha Yanga katika mechi tatu ambazo wamecheza na kikosi chako cha mnyama katika mechi tatu ambazo mmecheza, ikitokea tunalala tunaamka, kesho ni Yanga na Simba au Simba na Yanga, karata yako unaitupa kwa nani?
Yanga anashinda.
Kwamba anawapiga.
Yes, Yanga Yes.
mara nyingine tena.
Yani kwa kikosi hichi.
amewazidi sana
Unajua kuna huu mpira ni mchezo wa wazi. Labda tu niwaambie watu, mpira ni mchezo wa wazi, mpira sio mchezo wa chumbani. Kila mmoja anaangalia aina ya performance. Nikwambie kitu kimoja, labda wewe uko ufahamu, wachezaji wa Yanga Africa, kila mchezaji pale ni fundi, hakuna saidi ya fundi.
Wote ni mafundi.
Yani kila pale unamuona anaye aliyekuwa uwanjani na anayetoka anayeingia, wote ni mafundi, hakuna saidi ya fundi. Ndio ni kitu ambacho Yanga Africa kinawabeba. Leo hii nilidhani Max Nzengeli atadrop msimu huu. Nilidhani Mudathir Yahya atadrop msimu huu, lakini ndio kwanza. Lakini pia niliamini kwamba nambari 2 wao kutokana na majeraha ambayo yamemsumbua takriban ya msimu miwili, sawa, nikajua atadrop. Mwisho wa siku yani wamekuwa bora kuliko hata wale wachezaji ambao wamesajiliwa.
Malaika, hapo hapo kwa Yao Kouassi Attohoula, nilikuwa nakutazama wakati ukimshuhudia akigusa mpira, ulikuwa unashika kichwa.
Wewe acha ile Yao Kouassi, sijajua kwamba yale matege yale Mungu kamuumba yale matege ni kwa ajili ya kuja kuwanyanyasa wachezaji wenzako, sababu aisee Yao Kouassi hapana, hapana, hapana. Yule sio binadamu wa kawaida. Yule Yao Kouassi sio binadamu wa kawaida. Vitu ambavyo anavifanya mpaka wewe timu sio yako. Yaani Yanga mimi sio timu yangu. Mimi labda tu watu hawaelewi. Mimi ukiniwekea Yanga hapa, ukiniambia ni kwamba kuwa mwanachama wa Yanga au chukua sumu ufe. Mimi nachukua sumu, nachukua sumu na kunywa. Wallahi Yes.
unakufa kwa ajili ya Yanga. Upo radhi uwe Yanga.
Yaani mimi nipo radhi nife kuliko mimi kuishangilia Yanga Africa. Ila kwa performance na uzuri ambao nauonyesha siwezi kuacha kuwafanyaje kuwasifia. Wanapiga performance bora. Ile akili ya Engineer Hersi. Mimi niseme Engineer Hersi angekuwa ni askari, yule tungemuita ni komando.
Hatari.
Ana roho mbaya mno. Engineer Hersi ndo anayefanya sisi mashabiki wa Simba tusiwe na raha misimu mitano. Sio, umeelewa? Sio mtu mwingine, ni Engineer Hersi. Tunateseka sisi misimu mitano, Engineer Hersi sio mtu mwingine.
Na hiki walichokianzisha msimu huu, naamini katika mechi ambayo mtakutana mwezi wa 10 mnakwenda kupasuka tena.
Yaani kama shida sisi iliyopo sio Simba ni mbovu, hakuna tatizo. Simba ni madalali wengi. Simba baada tukamchukua mchezaji ni water player, tunamchukua mchezaji ni bora water player. Mchezaji alikuwepo Faisal Toto. Faisal Toto mimi nazungumza naye, nishakukaa kuzungumza naye Faisal Toto. Serious. Wewe ukipata nafasi muulize. Akaniambia mapenzi yake ya dhati yako Simba. Anasubiri Simba tu mwage mzigo pale. Yuko Msimbazi.
Wameshindwa.
Lakini viongozi wa Simba, yani kila kiongozi pale ni mpigaji. Kuna wakati watu wanamlaumu Mo Dewji, jamani, mnyonge msimnyonge, akiani mpeni kabla hajaondoka. Mo Dewji anapambana sana kuinusuru Simba, lakini kuna wapingaji wajanja janja wako wengi paka labda Simba. Na kwa akili hii na viongozi wa Simba, tarehe 10 Yanga anatupiga mwezi wa 10.
Mpaka sasa hivi Simba ndio timu pekee ambayo ina hat-trick ya red card.
Yes. Ni maana yake nafikiri nini? Wachezaji wengi wa Simba sio wachezaji ambao wenye skills kubwa. Wachezaji wengi wa Simba wanatumia kupambana. Hapo sisi tunaelewana hapo?
Na kupata.
Yaani Simba wachezaji wengi hawana sio what a player. Yaani wanatumia kupambana kuipambania Simba, lakini sio uwezo wao wa skills ya akili pamoja na mguuni. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba Simba wanapata matokeo, sio wanatumia ufundi mwingi wa kuifanya Simba ipate matokeo. Hiyo ndio shida ya klabu ya Simba, na ndio maana unajikuta kwamba Mligo anapata faul, kadi nyekundu kizembe kabisa. Ile angekuwa Mligo ni mchezaji ambaye mwenye skills kubwa, ile asingefanya utoto. Jabali ni miongoni, ukimwangalia vitu anavyofanya ni mtu ambaye ni kama ni water player, lakini mimi akanivunja moyo, aenda kufanya faul ambayo walikuwa wanafanya kipindi kile kina Boban.
Hakustahili kuifanya.
Hakustahili hata kidogo, kwa sababu tunaongoza goli mbili, mpira tunao sisi, tunaumiliki. Wewe unaenda kumpiga kiwiko, au unageuka unampiga mtu kiwiko. Unaonyesha katika sayari ya mpira, unaonyesha wewe bado hutoshi kuitwa what a player kwenye klabu ya Simba, ila ndo unajipambanua ili baadaye uweze kuwa what a player. Kwa hiyo Simba tuna shida nyingi. Ili Simba tuweze kukaa sawa, hizi kadi nyekundu ukiangalia zote hatujaonewa.
Mmestahili.
Yes. Tumefanya foul za kizembe. Yaani timu kubwa inapata kadi nyekundu, timu ndogo haipati kadi nyekundu. Maana yake nafikiri nini? Kwamba wale wachezaji wa timu ndogo wanatuonyesha, wanatupelekea mashambulizi ili mradi sisi tufanye faulo.
Malaika, kwenye mitandao ya kijamii palikuwa pana bato ambalo linaendelea kati ya Ibrahim Doumbia pamoja na Peter Shalulile wa Yanga Afrika. Hii leo katika mechi ya tatu ameweza kutupia goli lake la kwanza, lakini kwa upande wa Ibrahim Doumbia mpaka sasa hivi hana hata goli la offside.
Ndugu mwandishi, nazungumza kwa mara ya mwisho, umenikumbusha, mshabiki yeyote atakayeweza kumfanishia Doumbia na yule Masai, maana yule ni Masai, Doumbia ni Masai. Doumbia msimfanishie na Peter Shalulile, haya ni matusi. Shalulile na Doumbia ni mbingu na ardhi, mwandishi. Doumbia hajafunga hata goal offside, sio offside tu, hata la bahati mbaya Doumbia hajafunga, na sio kufunga tu, hatujaona chochote ambacho amekifanya. Mimi niwaambie kitu kimoja, mtu yoyote akimfananisha Doumbia na Peter Shalulile kwamba eti Doumbia ni striker, huyo mtu anapaswa akamatwe akapimwe mkojo, inawezekana ana kichocho kinamsumbua.
Eh?
Huyo mtu anapaswa akamatwe akapimwe mkojo, inawezekana kuna kichocho ambacho kimpanda kichwani.
Lakini si mnasema mumpe muda atakuja kuishangaza Tanzania.
Klabu ya Simba ni klabu kubwa, tumeteseka manyanyaso ya miaka 5. Klabu ya Simba ni klabu ambayo tulikuwa nafasi ya 5 bora Afrika. Leo hii tuko nafasi ya 11, tumeporomoka mno. Klabu ya Simba sio ni klabu ya mchezaji kuja kumpa majaribio. Simba tunatakiwa tumchukue mchezaji, tumpe jezi, alafu aonyeshe uwezo wake.
Tumalize Alhamisi dhidi ya Wanamangush Coastal Union, lakini Ijumaa Mwananchi Young Africans dhidi ya Pamba Jiji.
Sisi Coast tunamfunga. Tuna uwezo mkubwa sana wa kumfunga Coastal Union. Hana ubora wa kutusumbua sisi. Simba tutashinda tena kwa kishindo kabisa. Ila tu kwamba kinaniumiza mimi kwamba kila mchezo tunapata red card. So ni kitu ambacho viongozi lazima wakae watafakari kweli kweli, na tuna kila sababu ya kuweza kutafakari kwa kila zaidi. Who are you kadi nyekundu kila mechi? Yaani hili sio sawa kuifumbia macho. Wasidili na video player, si nini video supporter. Video supporter ukiangalia ziko sahihi, ila wadili na kitu kimoja tu, kwa nini wachezaji wetu hawana ile umakini katika performance yao wakiwa uwanjani? Hiyo ndio cha kudili.
Malaika, mimi nikushukuru kwa leo.
Asante sana.
Dakika ngapi? Nyingi sana.